Taarifa nyingine ambapo baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mkalama wamelalamikia viongozi wao kwa kile walichodai kuwa ni kushindwa kutatua matatizo yanayowakabili ikiwemo tatizo sugu la uhaba wa maji linalowakabili wakazi hao kwa muda mrefu. Aidha, wakazi hao wamesema baadhi ya maeneo katika wilaya hiyo yamesahaulika kwa kipindi kirefu na miradi mingi iliyokuwa inatekelezwa imekwama bila ya kueleza sababu zozote za msingi za kukwama kwa miradi hiyo. Mwandishi wetu Leonard Manga anasimulia zaidi katika taarifa hii.
Hivi ndivyo hali ilivyo kwa miaka nenda rudi, tatizo la uhaba wa maji ambalo limekuwa kero kiasi cha kusababisha wakazi hao kutumia maji ya kwenye makorongo na mifugo.
Tunakunywa, tunafulia, tunapikia hayo hayo.
Kupitia mkutano wa hadhara, wakazi hao wanatoa kilio chao kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida, Mgana Msindai, aliyetembelea maeneo hayo.
Kwa sababu wakati ule unatuacha ulitamka vitu kama vitano hivi. Moja ilikuwa ni umeme, mbili ilikuwa ni maji, tatu ilikuwa ni barabara, nne ilikuwa ni daraja la Sibiti. Hivi vitu vyote kwa kweli hakuna kilichotendeka. Mimi nakuachia huu mzigo wa ombi, naomba kama itawezekana basi utekelezaji wake Baba uende vizuri.
Tuna mapungufu mengi sana, tunaamini kwamba utayatekeleza. Mungu akubariki sana. Kimasomo kwa watoto wetu, kiafya sisi wenyewe, hasa kina mama na watoto, kwa kweli tuna shida.
Kwamba matatizo yao yako juu yako, yaliyokuwa hayako juu yako utaenda nayo huko mbele ya safari.
Lakini pia wakalalamikia kukwama kwa miradi ya ujenzi wa miundombinu ikiwemo ujenzi wa daraja la Mto Sibiti.
Au nadhani tuliona tatizo tuliopata mbunge mwingine, tuliumia mno. Wakombe walikuwa nakufa na njaa mpaka sisi tulikuwa tunatoa mifukoni kwetu tunawachangia Wakombe ili tumnusuru kifo.
Japokuwa tujui pale barabara Sibiti kuna nini kilichotokea. Mpaka sasa hivi wale wa China wameshakimbia, hawajulikani wako wanaendelea wapi. Isitoshe pale baba, kwenye ile daraja pale la Sibiti kuna watu wetu walikatua nini mitama pisha barabara. Kuna wengine tena pale nyumba zao zilihamishwa kwa ajili ya kupisha barabara na mpaka leo hii hawajalipwa.
Baadhi ya hoja hizo zikapata majibu kutoka kwa mwenyekiti huyo.
Mimi nawapenda sana viongozi wangu, lakini pale wanapofanya mambo kinyume siko nao, na ndio maana mimi naitisha mikutano ya hadhara.
Leonard Manga, TBC Singida.